Yazindua rasmi makao yake nchini katika hafla iliyoandaliwa kwenye soko la hisa hapa jijini Nairobi. Shirika hili la kimataifa linaeneza mtandao wake katika mataifa 32 ili kuwawezesha wanawake katika sekta ya fedha kupata nafasi sawa za kufanikiwa na kukuza taaluma zao. Edwin John Mkora anatuletea zaidi katika Mseto wa Biashara.
Huku wanawake wengi wakishirikishwa kuchukua nafasi zao katika sekta ya fedha, uzinduzi wa eneo la Afrika Mashariki nchini Kenya na shirika la 100 Women in Finance litawawezesha wanawake wengi kwenye sekta ya fedha kuchukua nafasi sawa sawa na wanaume.
Thank you very much. 100 Women in Finance, our mission is to empower women to achieve their professional potential for each career stage. And our guiding principle is our Vision 3040, where we want to see 30% of investment teams and executive leadership roles to be filled by women by the year 2040. We are also focused on inspiring, equipping, and advocating for the next generation of pre-career women.
So the work of the 100 Women in Finance is clearly cut out, but we need all hands on deck, every man and woman, to ensure that we do not leave women behind, not just in finance, but also in other sectors.
Kwingineko, wateja ambao watakaonunua nyumba na kampuni ya Superior Homes katika maeneo ya Green Park eneo la Athi River na Pazuri katika eneo la Vipingo katika kaunti ya Kilifi watapata rehani ya nyumba katika kipindi cha masaa 48 kwa asilimia 90 na kupata kulipa kwa muda wa miaka 20 wakifadhiliwa na benki ya Gulf African. Hatimaye, tangazo la mamlaka ya nishati nchini ESAK la kuunga mkono